Ni matumaini yangu u buheri wa afya mwanamichezo popote ulipo. Karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama madokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tukiingia katika taarifa zetu tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Naambiwa Mo Salah sasa amehusika moja kwa moja katika magoli mengi ya Ligi Kuu Premier League kuliko mchezaji mwingine yoyote wa Liverpool katika historia ya shindano hilo. Katika michezo 234 amefunga magoli 148 na kupiga asisti 65, akihusika kwenye magoli 213. Pia Jude Bellingham sasa amefunga magoli mengi na Real Madrid akifunga magoli 16 kwenye michezo yake 18, idadi sawa ya kimagoli na mkongwe Michael Owen aliyefanya hivyo akitumia michezo 45. Na Manchester United sasa wamepoteza michezo mingi ya Ligi Kuu Premier League uwanja wa nyumbani 35 tangu Sir Alex Ferguson astaafu kuliko walivyofanya wakiwa naye kwenye misimu 21 kama mkufunzi wa klabu hiyo, ambapo wakiwa na Sir Alex Ferguson walipoteza michezo 34 katika uwanja huo. Pia Manchester United ilipoteza michezo zaidi ya 4 dimba la nyumbani kwenye msimu mmoja tu kati ya 21 chini ya Sir Alex Ferguson katika Premier League akiwa kama mkufunzi wa klabu hiyo, ambapo ni michezo 6 na ilikuwa msimu wa 2001 2002. Na msimu huu pale katika dimba hilo la Old Trafford kwenye michezo yao 9 wameshapoteza zaidi ya michezo 4 ya Ligi Kuu Premier League katika uwanja huo wa nyumbani. Naye Mo Salah anakuwa mchezaji wa kwanza wa Afrika kufunga magoli 150 kwenye Ligi Kuu Premier League, na ni wachezaji 9 tu ndio waliofunga zaidi kwenye historia ya shindano hilo. Pia Salah anakuwa mchezaji wa tano kufunga magoli 200 na Liverpool kiujumla baada ya kutanguliwa na magwiji hawa Ian Rush magoli 346, Roger Hunt magoli 285, Gordon Hodgson magoli 241 na Bill Liddell magoli 228. Salah akikamilisha tano bora akiwa na magoli 200. Na Jarrod Bowen sasa amecheza michezo 7 ya Ligi Kuu Premier League ya ugenini msimu huu na akifanikiwa kufunga goli katika kila mchezo. Akifunga goli moja dhidi ya Bournemouth, akifunga goli moja tena dhidi ya Brighton, akifunga goli moja tena dhidi ya Luton, akifunga goli moja tena dhidi ya Liverpool, akifunga goli moja tena dhidi ya Aston Villa, akifunga goli moja tena dhidi ya Brentford na akifunga goli moja tena dhidi ya Spurs. Na anakuwa mchezaji wa tatu kwenye historia ya Ligi Kuu Premier League kufunga goli kwenye michezo 7 mfululizo ya ugenini, akiungana na Sergio Aguero aliyefanya hivyo naye kwenye michezo 7 na Robin van Persie aliyefanya hivyo kwenye michezo 9. Spurs pia sasa ndio timu iliyodondosha pointi nyingi kutoka ule upande wa kutaka kushinda mchezo kuliko timu nyingine yoyote katika zile ligi 7 za juu barani Ulaya msimu huu, wakidondosha pointi 16. Na namba za klabu ya PSV kwenye ligi kuu Uholanzi almaarufu Eredivisie mpaka sasa msimu huu wamefanikiwa kucheza michezo 15 wakishinda yote 15, wakifunga magoli 52, wakifungwa magoli 6, wakiondoka na clean sheet 9. Na Raheem Sterling sasa msururu wake wa kutokufunga goli dhidi ya Manchester United sasa umepindukia hadi michezo 25. Bado ana wakati mgumu mbele ya mashetani wekundu baada ya kutokufanikiwa kufunga goli lolote mpaka sasa. Na vilevile kwa mara ya kwanza kwenye historia ya klabu, Manchester United imekwenda michezo 12 ya Ligi Kuu Premier League bila kupoteza mchezo dhidi ya Chelsea, wakishinda michezo 5, wakidraw michezo 7. Na hii hapa ndiyo michezo ambayo Fulham amewahi kupata ushindi mkubwa kwenye historia ya ushiriki wake Ligi Kuu Premier League, akishinda 6-0 dhidi ya QPR Oktoba 2011, akishinda 6-0 tena dhidi ya Norwich City Mei 2005, akishinda 6-1 dhidi ya West Brom Februari 2006, akishinda 5-0 dhidi ya Norwich City Agosti 2012, akishinda 5-0 tena dhidi ya Wolves Machi 2012, akishinda 5-0 tena dhidi ya Nottingham Forest Disemba 2023. Na michezo yote hiyo akitamba Katika dimba lao la Craven Cottage. Vilevile namba za kina Cole Palmer kwenye magoli yake manne katika ligi kuu Premier League ameyafunga dhidi ya timu hizi: nyumbani dhidi ya Arsenal, ugenini dhidi ya Spurs, nyumbani dhidi ya Manchester City na ugenini tena dhidi ya Manchester United. Na ni makipa wawili tu waliookoa penalti za kiungo Bruno Fernandes kwenye ligi kuu Premier League ambao ni Karl Darlow, Robert Sanchez. Sasa Bruno amepoteza penalti 4 kati ya 20 kwenye shindano hilo la ligi kuu Premier League. Vilevile Bayer Leverkusen haijapoteza mchezo hata mmoja katika mashindano yote msimu huu, wakicheza michezo 21, wakishinda michezo 19, wakidraw michezo miwili. Xabi Alonso akizidi kuwasha moto na kujitangaza vyema katika idara hiyo ya ukufunzi. Na Bukayo Saka sasa amefunga au kuasisti dhidi ya timu zote 25 alizokutana nazo mpaka sasa kwenye ligi kuu Premier League. Na Mikel Arteta sasa ameshinda michezo yake, ameshinda mchezo dhidi ya timu zote 25 alizokutana nazo akiwa kama kocha kwenye ligi kuu hiyo Premier League. Mwanafunzi Bukayo Saka na mwalimu wake wakifanya mambo kuwa barabara. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandalizi wako Captain Roger, ila nikuombe ewe mdau wa Jukwaa la Michezo usisahau kusubscribe chaneli yetu ili tuendelee kupashana yanayojiri viwanjani. Asanteni.